Kae bono gocha abwo evideo eywo, obwatire na ogote ong'oro nkombwatete.
Oo, origereria gose nkomobwata ore.
Tunataka kumshukuru Mungu wetu kwa sababu katika asubuhi ya leo amekubali ya kwamba tunaenda kuiharibu hii miungu ya kibinadamu ambayo haina uwezo, haina nguvu katika kuokoa wanadamu. Kwa sababu katika Biblia hii takatifu Mungu amesema ya kwamba wanaokuwa wakitumikia miungu sambuli hii ambayo ni misalaba ya plastiki na miungu mingine aina ya rosary ambayo ni misalaba, na hizi picha zote maandiko inasema kwamba ni ushetani na ni ukatili katika mambo ya Mungu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwamba katika familia hii hakika wameitikia ya kwamba tunaenda kuharibu hizi vitu na sio kwa uwezo wetu, sababu Mungu katika Biblia hii takatifu amesema ya kwamba katika Luka 10 na fungu lake lile la 19 ametupatia nguvu na uwezo wa kukanyaga na kuharibu aina zote za muovu. Na ukisoma katika Yeremia 1 fungu la 10 amesema ya kwamba tupomoe na tuharibu ili kwamba tuweke madhabahu mapya ambayo yanafaa katika mbinguni. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo Mungu ameonekana, sitakapokuwa zimeharibiwa kwamba Mungu adhihirike na asimame katika hii familia. Kwa hivyo kabla tusiharibu, ningetaka tuamini tuombe ndio tusitie moto, sababu Mungu anasema katika Waebrania 12 fungu la 29, yeye ni Mungu na ni moto ulao, na moto shetani anaharibiwa kwa moto. Kwa hivyo wote wanaoitazama katika dunia mzima, wacha Mungu azidi kuwabariki na kuwaonekania katika kitendo hiki, tukiomba, tukiendelea kumuomba Mungu na sana sana tukimuombea mwenye alikuwa amepewa hizi vitu, dada yetu Esther, ili kwamba mkombozi ukamuonekanie aingiapo na tokapo, asiche tena akaingie katika mizimu hii, sababu ni ya kiushetani na ni unafiki zaidi ya uchawi, kama vile anasema katika Isaya 8 fungu la 19. Tunataka kuomba ndio tuharibu hizi miungu. Baba wetu mtakatifu, mkombozi wa neema zote, katika zile nguvu umetupatia katika maandiko matakatifu na utakazo ya kwamba tuharibu misimu yote ya shetani, nguvu zote za muovu na miungu yote ichomwe, ili kwamba wana wako wa kuabudu Yesu Kristo aliye hai. Tumechukua nafasi siku ya leo ili kwamba kuharibu hii miungu katika familia hii ya mama mchane, mama Nora. Mkombozi, nataka tukiomba ya kwamba hii miungu itakapochomwa ukawaonekanie, ukasingire mchi na kuta za moto na mibaraka yako ikatamaki kwa kila mmoja. Na sisi tutakapoondoka mahali hapa tuandamane na mkono wako tutakapoendelea kufanya kazi hii tukiongojea marejeo ya Yesu mara ya pili. Wacha jina lako litimilike, sababu tumeomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu aliye mwana na mwombezi wetu. Amen. Amen. Bitagete amafuta n'amasakarande.
Ekogera yare amao ako yaani akobera.
Ngoriginde amasakarande aya mbibekere erinde ekero